Connected.
Haji Sunday Manara ameamua kuwatolea uvivu baadhi ya wachambuzi Tanzania kuhusiana na swala zima la mchezaji Joyce Lomalisa. Watu wengi walikuwa wanaona wanapinga usajili wake, hasa ni wachambuzi, kwa kusema kwamba sio chaguo bora kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na kwamba alivyofika kiwango chake hakikuwa kile ambacho watu walikuwa wanategemea. Karibu sana, hii ni Connected, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze na hiyo ili uwe mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Nafikiri unakuwa unafahamu kuhusiana na swala zima la Lomalisa. Watu wengi walikuwa hawategemei ule ubora wake, walikuwa wanaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuja tu lakini hafanyi kama kile ambacho watu wengi walikuwa wanategemea, haswa wachambuzi wakina Edo Kumwembe, Shafi Dauda, Oscar Oscar walishawahi kuandika kuhusiana na mchezaji huyu Lomalisa. Sasa Haji Manara ameenda kuwatolea maneno yake makavu bwana. Amepost Lomalisa afa akaandika kusema kwamba watagi nzala wote walioponda usajili wa beki tatu bora wa Premier League Lomalisa Mutambala, kisha weka emoji ya kuku mbele ya jina lake. Yeye akawatagi na kusema kwamba mimi naanza na hawa kuku wawili, Edo Kumwembe na Oscar Oscar. Umeona ameandika hivyo, amewataga hapo. Akamalizia kusema kwamba nzala atakayepata kura nyingi tutampa tuzo ya chambuli za hovyo zaidi kuwahi kutokea Bongo NB. Kwani saa 3 asubuhi bado? Mbona hatuoni huo utambulisho? Nipo nimekaa pale au tuongezee masaa 10 zaidi. Unaona amewataja hapo wachambuzi ambao walikuwa wanamsema Lomalisa, Joyce Lomalisa kwamba ana kiwango kizuri na hafai kuchezea Dar es Salaam Young Africans, ndio amkamtaga hapo Edo Kumwembe na Oscar Oscar. Sasa hivi unafahamu kwamba Bwana Shomari anacheza anaanza, lakini pia Lomalisa anaanza, lakini Juma Shabani yeye bwana anakaa benchi, si ndio? Watu wengi wameanza kuona kwamba kiwango cha Lomalisa sasa hivi ni kizuri. Kuna watu walienda kukureact hapa. Edo Kumwembe mwenyewe alireact kwa kumwambia kenge wewe, alafu akacheka. Lakini pia huyu mwingine amesema Juma Ayo Jemedari Saidi, yeye amewataga wachambuzi wake kama ambavyo Haji Manara amesema. Huyu Ahmed Ali yeye alisema tulia, bado tuna edit picha. Umeona Ahmed Ali ndicho ambacho amekusema kuhusiana na swala hilo. Hizi ni zile peji za kumsapoti Ahmed Ali kwa ujumla. Huyu mwingine ameenda kucomment na kusema kwamba sawa boss, ila wenzenu wanafanya biashara za maana sana. Soon wanapokea bei moja kutoka Mamelodi, inasemekana Kibu Dennis anaenda South. Amereact hivyo. Huyu mwingine amesema Jemedari Wilson Huruma. Huyu amesema yule mtu mweusi kama usiku wa balaa Juma Ayo na kubwa yao Jemedari, amemtag hivyo. Huyu amesema nonsense, sijawahi ona jitu zima kama kazi kubwabwaja tu mitandaoni na kuomba hisani kwa wanaume wenzio, amesema hivyo. Huyu mwingine amecheka. Mwingine amesema yani huyo Joyce kweli hazibiki, doboli limeingia miu hadi raha. Huyu amesema nzala. Mwingine amesema acha bangi zako za kuvutia chooni, bichwa maji wewe. Huyu mwingine amesema Jemedari Huruma sema nimekosa kuku. Umeona hichi ndicho ambacho ameandika. Hizi ni reaction za baadhi ya mashabiki kuhusiana na hichi ambacho amekisema Haji Manara kwamba wataji wachambuzi kuku ambao walikuwa wanamsema Joyce Lomalisa kwamba hana kiwango kizuri, si ndio? Alikuwa aonyeshi kile kiwango ambacho watu wengi walikuwa wanategemea, si ndio? Wewe niandikia kwenye comment maoni yako ni yapi kutokana na hichi ambacho amekisema Haji Manara. Wewe utaandika pia wachambuzi ambao walikuwa wanaongelea kuhusu swala hilo, au una maoni yapi kutokana na hichi ambacho Manara amekisema kwamba baadhi ya wachambuzi walikuwa hawamuoni kama Lomalisa alikuwa ni mchezaji mzuri. Niandikie kwenye comment pia subscribe ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.